Hivi ulishawahi kusikia kuhusiana na wasanii wakubwa duniani kuto kutumia mtandao wa kijamii hususa ni Instagram pamoja na Twitter? Mara kadhaa au wengi wamekuwa wakifahamu kwamba Kanye West hatumii mtandao wa Instagram. Kuna kipindi alifungua Instagram account yake akapata followers, baadaye akafuta, akaachana na mpaka hii leo hatumii tena mtandao wa Instagram. Karibu sana nikufahamishe kinachoendelea kuhusiana na Jay-Z. Jay-Z bwana amerudi tena kutumia mtandao wa kijamii wa Instagram. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti hii inarekodiwa na Justin Kasimba. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuleta nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Lakini pia tupo na Achimwene. Kama ukiwa na safari ya kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, na unajiuliza usafiri gani bora, hawa bwana wameleta magari mapya VIP kwa shilingi 55,000 tu kutoka Mbeya Dar. Safiri na Achimwene, safiri kwa gharama iliyo nzuri, lakini pia kwa ubora ulio juu sana. Ofisi zao ziko Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Kwa sasa kinachoendelea kikubwa ni kuhusiana na namna nzuri ya kupendeza au kuvaa. Utavaaje nguo kali ambayo itakuonesha muonekano wako mzuri? Watafute Vunja Bei wapo Sinza pamoja na Kinondo Jeza, Simba na Yanga Singida zinapatikana pia hapo. Taarifa ambayo inaendelea kwa sasa mitandaoni ni kwamba Jay-Z amerudi kutumia mtandao wa Instagram baada ya miaka miwili kujiweka kando na matumizi ya mtandao huo. Nguli huyo wa muziki na mfanyabiashara alijiunga kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2021 na kujiondoa siku moja baada ya kujiunga. Unaona sasa, hii ni taarifa ambayo nakufahamisha hapa ya kwamba Jay-Z amerudi tena kutumia mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya miaka miwili kupita. Novemba 21 ndio ambayo alijiunga na baadaye kujiondoa siku moja baada ya kujiunga kwenye mtandao huo, na rasmi sasa amerudi tena anatumia mtandao huo wa Instagram. Posti ya kwanza Jay-Z ni trailer ya filamu ijayo inayoitwa The Book of Clarence inayoshirikisha waigizaji kama Lakeith Alpha Woodard, Teyana Taylor, Caleb na wengine wengi. Filamu hiyo itaonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye sinema mwaka 2024. Pia rapa Jay-Z amemfollow mtu mmoja tu katika ukurasa wake huo wa Instagram ambaye ni mke wake anafahamika kama Beyonce, na tayari amefikisha wafuasi zaidi ya 114,000 ndani ya masaa 16 baada ya kurejea katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni kawaida kwa wenzetu. Wenzetu wamekuwa mara kadhaa wakifanya hivyo, yani kwa maana ya kwamba mtandao ambao wao unaona kwamba hauna manufaa makubwa kwao, hawa hawapendi kutumia, wamekuwa wanaachana nayo. Lakini pia kuna migogoro kadhaa ambayo ishawahi kutokea baadhi ya wasanii pamoja na mtandao wa kijamii. Kanye West mara kadhaa amekuwa akiripotiwa na baadhi ya watu Instagram, hivyo ndio maana ikatokea kipindi Kanye West akawa hatumii mtandao wa Instagram, na baadaye alivyorudi alipata wafuasi wengi, lakini baadaye akatoka tena. Mpaka hii leo Kanye West hatumii mtandao wa Instagram. Sasa baada ya miaka miwili Jay-Z kupita mwaka 2021 alipojiunga Novemba, rasmi amerudi tena. Ni siku moja tu baada ya kujiunga aliondoka katika mtandao huo. Sasa rasmi amerudi tena katika mtandao wa kijamii wa Instagram, na sasa hivi ana followers 118,000 na amemfollow mtu mmoja tu, ikiwa posti pia ni posti moja tu ambayo ameposti trailer ya movie ambayo inatarajia kutoka na itaonyeshwa katika sinema mwaka 2024. Kuna bio yake pale hajaandika chochote kile zaidi ya rocknation.com. Kuna linki pale ya rocknation.com. Watu wengi sana wamemfollow, kila muda followers anaongezeka, lakini kwa sasa hivi ambao mimi naangalia hapa ni 119,000 wameongezeka tena. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Tunapewa nguvu kubwa na Toshikago, wasafirishaji wa mizigo kutoka nje ya Tanzania. Wewe una maoni gani baada ya baadhi ya wasanii wa Kimarekani kuto kutumia mtandao wa Instagram? Lakini pia baada ya Jay-Z kurudi, una mtazamo gani kwako? Unaona hichi ambacho kinaendelea kuto kutumia mitandao kwa baadhi ya wasanii kija na Tanzania, baadhi ya wasanii wasitumie mitandao, kwako ipoje? Niandikie kuna comment hapo chini, mtazamo wako ni upi kwa Kanye West, kwa sababu yeye pia hatumii mtandao wa Instagram. Una mawazo gani? Andika hapo chini uniambie pia kwa upande wako wewe umechukuliaje hii baada ya Jay-Z kurudi tangu miaka kadhaa iliyopita 2021 Novemba kujitoa baada ya kujiunga siku moja. Niambie wewe. Tunapewa nguvu kubwa na Toshikago, wanasafirisha mizigo kutoka Indonesia, China pamoja na Thailand na kukuletea katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Pamoja pia tunapewa nguvu kubwa na Uba Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini. Ukiwa unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale ili kujipatia elimu yako ya uandishi wa habari iliyo bora na kwa gharama nafuu sana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.